Ndugu waandishi wa habari, kwanza namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kutuwezesha kukutana mahali hapa, lakini pia nataka niwashukuruni nyie sana kwa sapoti yenu ambayo mmeweza kutoa toka mwaka jana tulivyoanza kama waandaaji wapya wa MissTanzania. Mmekuwa bega na bega na sisi kuripoti matukio mbalimbali ya MissTanzania, na hata leo mmekuja, ni ishara kuwa mnaendelea kutusapoti. Dhumuni kubwa hasa la kuwaita siku hii ya leo ni kutangaza rasmi tarehe ya mashindano ya fainali za MissTanzania kwa mwaka 2019 ambayo itafanyika tarehe 23 Agosti. Mashindano haya yamekuwa yakiendelea kutoka mikoa na kanda na yamekuwa na msisimko sana kwa mwaka huu, hasa baada ya kuongezeka kwa mikoa ya Songwe, Simiyu, Kagera, Tanga, Shinyanga na Manyara ambayo mwaka jana hayakuwepo. Mara baada ya kukamilika kwa mashindano haya ya ngazi za mikoa na kanda, warembo wataingia kwenye kambi kama ilivyo kawaida mnamo Agosti, wiki 3 kabla ya fainali za mashindano. Na ikumbuke kwamba atakayeshinda taji la MissTanzania atawakilisha nchi yetu katika mashindano ya urembo wa dunia ambayo mwaka huu yatafanyika London, Uingereza. Kwa mara ya kwanza yanarudi kule yalikotokea. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, watu wamekipokea kwa, especially wadau wa urembo duniani wamekipokea kwa shauku kubwa sana. Kimekuwa kifanyika China muda mrefu, lakini sasa yanaenda kufanyika Uingereza, narudi kule yalikoanzia. Kampuni ya The Look ambayo mimi ndo mkurugenzi na ndo inaandaa mashindano inapenda kutoa hamasa kwa Watanzania kuhudhuria mashindano ya dunia ili kuongeza motisha kwa mwakilishi wetu. Nchi zingine unakuta timu za wananchi au wadau tu wanaopenda wanajikusanya, wanakuwa wanaenda kushangilia mrembo wao. Lakini tofauti nimeiona kwa Watanzania, hakuna watu ambao wanasema sisi tunaenda kuangalia mashindano ya dunia, safari yanafanyika Uingereza, wanajiorganize kama family au kama wadau au kama wapenzi, wanaenda. Imekuwa tofauti sana. Kwa hiyo sisi kama The Look tunapenda kuwaasa Watanzania, na sisi tuko kwa ajili ya kuwasupport wao kwenye in terms of arrangements na jinsi ya kupata ticket, jinsi ya kurahisisha sehemu ya malazi ambapo kunakuwa labda kuna gharama nafuu. The Look Company Limited kwa mwaka huu pia inapenda kutoa taarifa hiyo kwamba imejiandaa kwa ajili ya kukaribisha wale ambao watapenda kwenda kwenye mashindano ya dunia kuweza kuhudhuria. Kingine kikubwa ni kwamba kwenye mashindano ya dunia sasa ambapo mwakilishi wetu atakwenda, kunakuwa kuna mataji yanashindaniwa kama mmeweza kuona ambao walikuwa wanafuatilia hata mwaka jana, ambapo kuna mwenzetu Mganda alipitia katika nafasi hiyo. Kule kuna mashindano yanaitwa Top Model, kuna sports, kuna Beauty with a Purpose na People's Choice, ambao haya ni mashindano yanashindaniwa kama fast track, kama ambavyo tunafanya kwenye MissTanzania na ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo miaka ya nyuma. Sasa sisi kama The Look tunaomba Watanzania kwamba waandaji wa mashindano ya Miss World wameingia mkataba na watu wanaitwa Mobstar. Ni application inaitwa ya Mobstar, ambapo kupitia kule watu wanapiga kura. Hii Mobstar ni kwamba mimi na wewe na mmoja mwingine tuna download kama tunavyo download applications nyingine kwenye simu zetu. Inaitwa Mobstar. Ukidownload hiyo utakuta profile ya mrembo wetu atakayeshinda hiyo tarehe 23 Agosti. Atakaposhinda tu atawekwa kule ndani. Kwa maana hiyo atakuwa anaweza kuupload picha na sisi tutakuwa tunaweza kumpigia kura mara tu shindano la kupigiana kura litakapokuwa limewekwa wazi na mashindano ya dunia. Ni vizuri sana Watanzania, tena sio tu ndani ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Mwaka jana Mganda alipenya kwenye hiyo platform. Walimpigia kura kupitia kampuni ya simu. Wao walipata sponsorship na kampuni ya simu, kwa maana hiyo ikawa ina subscribe kila subscriber wao walionayo wanapigia kura. Kwa hiyo imagine sisi Watanzania tuko wangapi kama ni ndani ya nchi au hata nje ya nchi. Kila mmoja tu akisema anapiga kura. Yaani hiyo ni nafasi ya, mimi nasema ya bure bure, ya kura tu. Kweli tutashindwa kumpigia kura mrembo wetu? Achana na sijui vigezo vingine, ni kura tu. Sasa sisi kwa wingi wetu tukiweza kuivalia njuga hili swala, Tanzania Bendera ya Tanzania itapeperuka kupitia jukwaa la mashindano ya dunia. Hilo ni kubwa sana ambalo ningependa Watanzania walifahamu na waweze kujua, sababu ni kitu rahisi, una download tu application Mobstar alafu unapiga kura kwa wakati wako. Sidhani kama ni kitu kigumu. Hata kila Mtanzania akipiga kura moja tu, kwa kweli tutakuwa tuna kura nyingi sana. Pia tunaomba Watanzania na wadau wa tasnia ya urembo waweze pia kusupport mashindano ya mwaka huu pia fainali. Kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba tulianza mikoa na mikoa, orodha ya mikoa wameshakamilisha wengi wao, tunaenda kwenye kanda and then finali inakaribia. Kwa hiyo ni hayo kwa sasa hivi. Tutaendelea kuupdate kadiri mashindano yanapokuwa yanaenda yanakaribia siku ya fainali.